Vitu za kuharibu wakaweza kushindwa.
Tunakataa katika jina la Yesu.
Wale wana miteko zozote za giza wakaweza kushindwa.
Kataa katika jina la Yesu.
Jina lako lipewe sifa tunapomweka uhuru kufanya kazi yake Bwana,
Pokea sifa na
Yes.
na utukufu utakurudia.
Jehovah.
Viongozi wetu wote, governor, hata deputy president, tunaweka kwa mikono yako.
Yes.
Tunawafunika na damu iliyomwagika msalabani, ya kwamba utakutana with the desires of their heart.
Oh, yes. Yes.
In the name of Jesus. Baba, hata Kenya hii yetu, kiongozi wetu wote na wafunike na damu yako.
Yes.
You will give them wisdom. You will give them knowledge.
Kwa hivyo khumanyile oli nende breakthrough. Nyasaye yetsa khukholera akoshili khulolakho mubulamu bubwo ta, shichira olangile abarumishiri ba Nyasaye betse batsiake ninawe omulimo. Kwa hivyo khupira orio muno sana. Nefwe shingana pastor.
Leo nimehost pastors hapa katika ofisi yetu ya UDA Mashinani Pastors Association, na wanasema ya kwamba wanataka president ambaye anamuogopa Mungu na pia ana respect kanisa, na wanaona huyo president ni Dr. William Samoei Ruto. Pili, nataka kueleza wananchi wa Kakamega ya kwamba muko na chance ingine ya kuregister kama voters, na hiyo chance inaanza 17 of this month. Kwa hivyo naomba wale vijana wetu wote na watu wote ambao hawajajiandikisha kama wapiga kura na wako na ID waweze kufanya hivyo kwa haraka ili wapate chance ya kuwachagua viongozi ambao wanataka. Pili, ningependa kusihi watu wote wakuwe tolerant, wasikuwe na msimamo mikali kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Ikiwa wewe unapenda mrengo fulani wa kisiasa, wewe tosheka na hiyo yako. Uwache wengine pia wapende yule mtu wanapenda na wapigie kura yule mtu anapenda. Na vijana wasitumike vibaya kupiga wengine mawe ama kukatana mapanga juu ya mwanasiasa. Na ilhali ikifika jioni hawa wanasiasa wanakaa pamoja, wanakula pamoja.